Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida aya ya 35 anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Allah Jalla Jalaluhu kila siku kwenye Qur'ani utakapofungua Al-Qur'anul Karim kutoka mwanzo wa sura, kutoka mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Qur'ani, uwezi pata Mwenyezi Mungu akisema ya ayyuhalladhina aslamu, ni ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Kwa sababu waumini siku zote wanakuwa wepesi, wanakuwa na hamu kuchukua maamrisho ya Allah Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia enyi mlioamini, kisha akasema ittaqullaha, na mumuogope Allah Jalla Jalalu. Kwa hivyo takwa inafuatana na imani. Huwezi kuwa na takwa mpaka uwe na imani. Baada ya kuwa na takwa na kuwa na imani, alafu jambo lingine la tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wabtaghu ilaihi alwasila, tafuteni wasila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafuteni njia, wasila wa kukufikishieni kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Allah Jalla Jalalu ndiye anayetuambia tutafute wasila. Je, kutafuta wasila ni namna gani? Hapa tayari tumeona ndugu zangu Waislamu kwamba kumbe kutafuta wasila mpaka uwe na imani, uwe na takwa. Ukiwa na sifa ya imani na sifa ya takwa, alafu jambo la tatu, wewe ndio utakuwa ni mtu mwenye kutafuta wasila. Ama ukiwa huna imani, huna uchaji Mungu, basi wasila kwako utakuwa na mushkili. Lakini ukiwa na imani kisawasawa, ukiwa na ucha Mungu, basi utajua Mwenyezi Mungu kanaamrisha kitu kinaitwa wabtaghu ilaihi alwasila, tafuteni kwa Mwenyezi Mungu wasila. Ndugu zangu Waislamu, hii ni Qur'an, ni aya ambayo inapatikana kwenye Suratul Maida aya ya 35. Sasa turudi kwa maulama watueleze, turudi kwa mufassirin walioielewa Qur'ani, walioshiba kwenye elimu, walioielewa Qur'ani ya Allah Jalla Jalalu, watuambie hii aya maana yake nini. Al-Imam Ibn Jarir Tabari ambaye ndiye mufassiri mkubwa wa Qur'ani, ndiye mufassiri wa kwanza wa Qur'ani, tafsiri yake inaitwa Jami'ul Bayan an Tafsiri Ayil Qur'an. Al-Imam Ibn Jarir Tabari ni mwanachuoni mkubwa mno wa tafsiri, na ukitaka kujua kwamba Al-Imam Ibn Jarir Tabari ni mwanachuoni mkubwa, soma Mukaddimatun fi ilmi tafsir, kitabu cha Ibn Taymiyyah, kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kakichunga, anakiita Mukaddimatu fi ilmi at-tafsir. Asema tafsiri kubwa, tafsiri ya uhakika ni at-tafsiri ya al-Imam Ibn Jarir at-Tabari. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari akiifasiri aya kama hii, ndugu zangu Waislamu, atuambia alwasila ay alqurba. Wasila maana yake ni kutafuta ukaribu. Ni jambo gani ambalo kamba litakufikisha karibu kwa Allah Jalla Jalalu? Hiyo ndio maana ya wasila. Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari kwenye Jami'ul Bayan an tafsiri ayil Quran. Tukirudi kwa Al-Imam Al-Qurtubi, Al-Imam Al-Qurtubi na yeye ni mufassir wa Qur'ani pia. Al-Imam Al-Qurtubi ni mwanachuoni mkubwa katika madhhabu ya Imami Malik, ambaye tafsiri yake ni tafsiri kubwa inaitwa Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran ya Al-Imam Al-Qurtubi. Ukifungua aya kama hii, anasema alwasila ayi alqurba. Wasila maana yake ni kutafuta ukaribu wa kukifikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende kwa Al-Imam Al-Alusi. Al-Imamu Al-Alusi ni mwanachuoni mkubwa na ni mufassiri wa Qur'an. Tafsiri yake inaitwa Ruhul Ma'an ya Al-Imamu Al-Alusi. Yeye akasema hii aya alwasila ina maana mbili. Kwanza, maana ya kwanza ni alqurba, kisha alhaja. Ina maana ya haja, una haja yako kwa Allah, ni jambo gani, ni kitu gani utatumia ili uweze kuipata haja yako kwa haraka. Huyu ni al-Imamu Al-Alusi. Twende kwa al-Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu Ibn Kathir kwenye tafsiri yake Tafsiru al-Qur'ani al-Azim, mujalladi wa kwanza, akiifasiri aya hii al-Imamu Ibn Kathir akasema alwasila ay alqurba. Yeye pia akaunga mkono yale yale maneno ya al-Imamu Ibn Jariri Tabari, ya al-Imamu al-Qurtubi, ya al-Imamu al-Alusi, na yeye akasema vile vile ay alqurba ni kutafuta ukaribu wa kufika kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Kisha akasema na maana ya pili manzilatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Maana ya pili ni cheo cha Bwana Mtume Muhammad. Maana ya wasila ni cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoa ushahidi wa hadithi ambayo inapatikana kwenye Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 611, Sahihi Muslim hadithi nambari 383. Hadithi gani? Ya an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu wa arda qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Amr bin al-As atuambia nimemsikia mwenyewe Bwana Mtume akisema. Kamsikia Bwana Mtume akisema nini? Asema idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqulu al-muadhdhin. Asema namsikia Bwana Mtume siku moja akitufundisha akituambia, mutakaposikia adhana, muadhdhin yuadhini, semeni kama anavyosema nani? Muadhdhin. Thumma sallu alayya, kisha mukimaliza adhana muniswalie mimi Mtume Muhammad. Fa innahu man salla alayya wahidatan sallallahu biha ashar, yule ambaye ataniswalia mie mara moja, Mwenyezi Mungu yuamswalia mara 10. Kisha Mtume akasema thumma sallu li alwasila, baada ya kuniswalia mimi sasa ombeni wasila kupitia kwangu. Swalieni Mtume, tafuteni wasila, muombeni Mwenyezi Mungu kupitia mie. Fa inna man, Mtume akasema yule ambaye kwamba ataomba wasila kupitia kwangu, halat lahu shafaati yauma alqiyama, huyo lazima atapewa shafaa yangu siku gani? Siku ya Kiyama. Kumbe ukitaka kuipata shafaa ya Mtume, tumia wasila wa Mtume Muhammadin aliyetuambia tufanye wasila, ndugu zangu, baada ya Mwenyezi Mungu. Wa pili ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad mwenyewe ndio akatuambia thumma sallu li alwasila, kisha muombe kupitia kwangu wasila. Bwana Mtume ndiye wasila mkubwa, ndugu zangu. Kwa hivyo aya zote hii aya tuliyoitoa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ambayo inapatikana kwenye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim zinatufundisha kutafuta wasila, na hakuna wasila mkubwa ndugu zangu kama Rasulullahi. Ikiwa wasila maana yake ni alqurba, hakuna aliye karibu zaidi mbele ya Allah kuliko nani? Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Bwana Mtume ndiye wasila wa karibu zaidi wa Mtume wa Allah jalla jalalu. Huwezi kumpata Allah bila ya kumpitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa lao atatokea mtu aseme natamani kuwa Muislamu, aje mbele hapa tumsilimishe, tutamwambia aseme nini? La ilaha illa Allah Muhammad. Mpaka Muhammad aingie ndani ndiye awe Muislamu. Bila ya Muhammad hana Uislamu huyo. Hii ndio faida ya wasila, kwamba Bwana Mtume ndio kila kitu. Wasila wetu mkubwa ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, maulama wote hawa tuliowataja, twende kwa ulama mwingine na yeye, kwa sababu ya kutunga muda, Al-Imam As-Sawi, Al-Imam As-Sawi fi tafsir Al-Jalalain, Hashiyatu Sawi ala tafsir Al-Jalalain, katika aya hii asema nini? Alwasila maana yake nini? Asema wasila maana yake ni kutafuta njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma yatawassalu ilayhi mutlakan, ni jambo lolote ambalo litakufikisha kwa Mwenyezi Mungu la kheri. Jambo lolote la kheri ambalo litakufikisha kwa Mwenyezi Mungu ni moja katika njia ya wasila. Leo tunao hadithi muhimu tunaitumia, hadithi ya wale walioingia kwenye pango wakawa ni wenye pango ikafungika, hawezi kutoka. Walisema nini? Hatuwezi kutoka hapa mpaka kila mmoja